Naitwa Mchungaji Godlove Msafiri Chagulilo. Mimi ni mkuu wa jimbo la Kusini Magharibi, jimbo ambalo lipo kwenye Dayosisi ya Mashariki na Pwani ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kupata nafasi kuzindua rasmi season 2 ya event kubwa sana ya Wakati wa Bwana. Kwangu mimi event kama hii, matamasha kama haya ni madhabahu. Ni madhabahu ambayo watu wanakutana kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu pamoja, lakini kipekee sana kusikia ujumbe wa neno la Mungu ambalo kimsingi lina nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Sasa hivi watu wengi wamekuwa na changamoto za kimaisha, zinajaa stress za kila namna, na kupitia stress tunafahamu watu wanachukua maamuzi magumu sana katika maisha. Wanapopata nafasi ya kuja katika matamasha kama haya, wakasikia Mungu anazungumza nini nao kupitia nyimbo hizi, wanapata kitu cha kipekee katika maisha yao. Na mimi binafsi ninatamani sana hiki kitu kifanyike kwa namna ya kipekee, ikiwezekana hata nchi nzima, watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi wafanye vitu kama hivi. Itakuwa ni sehemu ya matibabu juu ya maisha, watu waache yale maisha ambayo yasiyompendeza Mungu, yanayowasababisha kuingia katika kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu, waje katika vitu ambavyo vitampendeza Mungu. Kwa hiyo ni platform nzuri ya kuleta amani na furaha kwa Watanzania na kwa wale wote ambao wanakutana katika maeneo haya. Kwa hiyo nitoe wito kwa watu wote, kwa Watanzania, unaposikia watu wameandaa kitu kama hiki, hiki ni kitu cha kiroho. Ni kitu cha kiroho kinakutengeneza wewe roho yako, kinakuletea namna fulani ya tofauti katika maisha yako, ili uweze kumfahamu Mungu, umwabudu katika roho na kweli, na akutane na matatizo yako na changamoto yako kupitia platform kama hizi. Kwa hiyo unaposikia kitu kama hiki ukichangamkia, maana ni fursa ya kiroho ya kuitumia katika maisha, ili mradi ungali hai katika maisha yako. Asante sana.